Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Bana, mara baada ya shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF siku ya jana kuweza kumtangaza Jonesia Rukyaa kutokea pale mkoani Kagera kuwa ndiye atakayekuwa mwamuzi rasmi wa pambano la watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, kumekuwa na taarifa nyingi na maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, wengi wakimwataka ama wakimshambulia refari huyo ambaye ameweza kuteuliwa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Hasa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara ametoa kauli yake ya kwanza tangu tetesi hizo ama taarifa hizo za kumshambulia mwamuzi huyo Jonesia Rukyaa kutokea pale mkoani Kagera. Akizungumza kunako Wasafi FM kunako kipindi cha Sports Arena, Haji Manara alitoa mtazamo wake ama alizungumza hisia zake kuelekea pambano hilo na kuhusu mwamuzi huyo. Akasema kwamba kitu cha kwanza anachoomba wana Simba wasimuattack ama wasimshambulie mwamuzi huyu Jonesia Rukyaa kutokea pale mkoani Kagera, kwa sababu ndo mwamuzi ambaye tayari amekwisha kuteuliwa na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF. Lakini pia aliwaambia wasiwe na wasiwasi kuhusu yeye, kwani anasimamia sheria 17 za mpira. Kwa hivyo hata angekuwa mwanaume kama kufungwa watafungwa tu. Kwa hiyo ni kitu cha msingi kuhakikisha kwamba wanamheshimu, na pia alisema watu wasimcount kama mdhaifu, yani wasianze kufikiria kwa sababu ni mwanamke basi itakuwa ni sehemu kubwa ya yeye kufanya makosa mengi. La hasha, bali waamini kwenye kile ambacho atakuja kukisimamia kunako mchezo huo wa watani wa jadi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Hizi taarifa zimekuwa zikitrend sana kwenye mitandao mingi ya kijamii na wanasimba wengi, wana Yanga pia wamekuwa wakiwa na comments tofauti tofauti kuhusiana na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF kuweza kumtangaza Jonesia Rukyaa kuweza kuwa mwamuzi wakati katika mchezo huo. Na kama tunafahamu utakuwa ni mchezo wake wa pili ama dabi yake ya pili ya Kariakoo kuweza kuchezesha mara baada ya kuchezesha dabi moja mwaka 2013 ama 14 kama sijakosea, na akaweza kuperform vizuri japo kulikuwa na malalamiko kadha wa kadha baada ya kutoa red card kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba Abdi Hassan Banda katika kipindi cha kwanza katika mchezo ule. Kwa hiyo baada ya kutoa ile red card bado wanasimba wengi wamekuwa wakimkumbuka Jonesia Rukyaa kuwa ni mwamuzi ambaye aliamua game, alileta utata kwenye mchezo ule kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo bado vikosi viwili hivi na mashabiki wake wanakuwa kidogo hawana imani na mwamuzi huyo, lakini mwisho wa siku anatakiwa kuja kusimamia sheria 17 za mpira, lakini pia anajua kitu ambacho anakifanya, na shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF linajua ama linatakiwa kufahamu kitu ambacho kinakifanya ili iwe ni kitu cha uhakika na kisiweze kuleta madhara yoyote katika soka la hapa nchini Tanzania. Lakini ukiangalia ki mileage pia wanaweza shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF linaweza likawa limempa mileage kubwa sana mwamuzi huyu Jonesia Rukyaa na kuingia katika records za wanawake ambao wameweza kuchezesha michezo mikubwa barani Afrika. Kama tunavyofahamu mchezo wa Simba na Yanga ni dabi ya 4 kama data ziko vizuri mpaka hivi sasa, ni dabi ya 4 kwa ukubwa barani Afrika, ikitanguliwa na dabi za pale nchini Misri ambapo kama tunavyofahamu kuna dabi mbili, Al Ahly na Zamalek, lakini pia kuna dabi nyingine kubwa sana pale nchini Misri. Lakini ukija South Africa pia kuna dabi moja kubwa sana, Soweto dabi, Kaizer Chiefs dhidi ya Orlando Pirates. Lakini pia ukija hapa nchini Congo kuna dabi kati ya TP Mazembe dhidi ya AS Vita, inakuwa ni moja kati ya dabi ambazo zimekuwa na changamoto kubwa barani Afrika na imekuwa dabi ambazo zinahesabiwa kuwa ni dabi kubwa barani Afrika. Kwa hiyo mwamuzi huyu kuweza kupata nafasi ya kuchezesha dabi hii inaongeza profile yake, ukizingatia bara la Afrika limekuwa halina waamuzi wa kike wengi ambao wanapata nafasi ya kuweza kuchezesha michezo hii mikubwa kabisa ngazi ya vilabu barani Afrika. Kwa hiyo TFF wanaweza kuja kupata mileage kwa kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kumpa mwanamke huyu nafasi ya kuweza kutambulika kidunia zaidi, lakini pia inaweza kumuongezea CV yake, na ukizingatia kwenye mashindano mengi ya wanawake hata mashindano ya Afrika waamuzi kutoka Tanzania hasa waamuzi wa kike wamekuwa hawapati nafasi sana kutokana na kutokuwa na CV nzuri wengine, lakini pia Experience yao inakuwa sio kubwa sana. Kwa hiyo mwanamke kama huyu kuweza kupatiwa mchezo mkubwa kama huu dhidi kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, basi inaweza ikawa ni sababu ya yeye kuweza kuongeza ile profile yake, lakini pia kuhakikisha kwamba TFF inaweza kuwa na kitu cha kujivunia kunako upande wa waamuzi, hasa waamuzi wa kike. Kwa hiyo at the end of the day maandalizi ya timu ndiyo ambayo yatatoa matokeo mazuri uwanjani kwa timu husika, lakini sio watu kuwa na hofu na mwamuzi, kwa sababu mwamuzi yeye atasimamia sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini tufahamu pia kama alivyosisitiza Haji Manara, watu wasiende na matokeo uwanjani wakiamini kwamba timu ya Simba itashinda, ama pia watu wa Dar es Salaam Young Africans wasiende na matokeo uwanjani wakiamini kwamba timu itashinda. Unajua ni changamoto sana wapenzi na mashabiki wa kuweza kwenda na matokeo uwanjani, lakini mwisho wa siku ndo wanaweza kutoka vichwa chini na wengine wakawa wameathirika kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo mwisho wa siku tuelewe kwamba hii ni dabi na dabi ina matokeo mengi matatu kati ya kushinda, kufungwa ama kutoka sare. Kwa hiyo mtu yeyote asiende na matokeo kwamba lazima tutashinda ama lazima tutafungwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Haji Manara pia alikuwa akikisisitiza. Lakini mwisho kuna watu wameanza kupinga ama kubet na kuwekeana madau mbalimbali kuelekea mchezo huu, kama maeneo fulani vya Dar es Salaam kuna mtu nimesikia ameweka shilingi 500,000 na mwingine akaweza kufunga gari ya shilingi takriban milioni 15. Huyu milioni 15 wa Yanga, huyu wa 500,000 ni Simba. Amemwambia endapo Simba atashinda basi yeye atampa gari, na huyu wa Simba kaeka 500,000, endapo Yanga atashinda basi atachukua 500,000. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo baada ya mchezo huu mmoja kati ya hao watu wawili anaweza akawa kichwa chini au wote waombe Mungu mchezo huu uweze kutoka sare. Ni vitu ambavyo havishauriwi sana, kwa sababu huu ni mchezo wa mpira wa miguu na mpira unadunda muda wowote, lolote linaweza kutokea. Kwa hiyo haishauriwi sana kwa shabiki kuweza kuweka vitu vya thamani na kupoteza fedha wakati ambapo timu hizi zinacheza. Mwisho wa siku dakika 90 zinaweza zikawa na athari kubwa kwenye maisha yako ya baadaye. Hebu niachie comment yako, wewe unamzungumziaje mwamuzi huyu aliyeteuliwa na TFF Jonesia Rukyaa kutokea pale mkoani Kagera?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.